Socialite maarufu kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Zari the Boss Lady, ambaye makazi yake yako huko nchini Afrika Kusini akiendesha maisha yake kibiashara huko, ameweza kukutana na baba yake msanii maarufu kabisa duniani Beyonce Knowles. Kwa mtaji huo, Zari the Boss Lady anazidi kujitangaza kibiashara zaidi. Wakati tukirejea Bongo, mwanadada Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2006, ambaye katika ukurasa wake wa Instagram kufikia sasa ana wafuasi ama followers wapatao milioni 4. Wema Sepetu hivi karibuni aliweza kufanya birthday yake ama birthday gala ambayo iliweza kuzua gumzo sana mitaani na kupitia mitandao ya kijamii. Wema Sepetu amekuwa na mlolongo mkubwa wa wanaume ambao wamekuwa nao kimahusiano, lakini leo ameamua kumtangaza mpya ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kuwa my future husband, kwa maana kuwa ndio mume wake mtarajiwa wa maisha yake yaliyobakia, sehemu ya maisha yake iliyobakia, kupitia ukurasa wake huo wa Instagram na kuweza kuzua minong'ono mbalimbali kama ilivyo kawaida kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini bwana huyo hakuweza kufahamika mara moja jina lake kuwa anaitwa nani na anafanya kazi zipi kupitia social network, watu wakuweza kumfahamu. Lakini Wema Sepetu mwenyewe kupitia ukurasa wake huo wa Instagram tena akaenda kuposti kuwa kila mtu adili na maisha yake please. Hiyo ni baada ya mapovu ya comments za wafuasi wa ukurasa wake huo wa Instagram. Ikumbuke tu kuwa Wema Sepetu amekuwa akihusishwa na mabwana mbalimbali ambao mwisho wa siku wameishia kutokuendelea na mahusiano, lakini wengi wamekuwa wakihusisha kuwa hizi ni kiki za movie yake mpya ambayo inatangazwa kuwa muda wowote itakuwa released. Na baada ya birthday gala yake aliweza kuitisha press conference na kuweza kuitangaza movie hiyo na jina la movie yake hiyo mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na Wema Sepetu kumtangaza bwana wake mpya, ama ndio hizo kiki zinazotafutwa katika kutangaza movie yake mpya? Basi dondosha komenti yako hapo ili tuweze kwenda pamoja. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kama hivi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.